Bora huyu anaendesha gari ukazania uko huru, anaendesha gari lakini bado ni mtumwa. Unaweza ukapita ukamkuta mtu anakaa kwenye jumba moja linatisha, wengine wanaita jumba hili wanaita mahekalu, jumba kubwa, mageti makubwa, ukazania na raha. Hakuna, kwa sababu hajamwamini Yesu. Huyo ni mtumwa, anatumikishwa kama watumwa wengine. Haleluya! Kwa taarifa yako, wale ambao unaona wana hela ndio wanateswa kwelikweli na wachawi. Hao ndio wanaenda kwa waganga na hela yake na kitambi chake, anaambia haya, vua nguo zote hapa. Yaani mtu asiyesoma anakuvulisha nguo, anakutoa nguo kwa ujinga ulionao. Haleluya, tunamhitaji Yesu, sema amen. Boss, una PhD, umesoma, una elimu kubwa, una cheo kikubwa, lakini shetani amekuonea. Unaenda kwa mganga, anakwambia twende ukalale makaburini bila nguo siku 7. Na wewe na elimu yako unalala makaburini siku 7 na hela zako na manyumba yako na magari yako. Ndio maana Biblia inasema ukimjua Yesu, ukifahamu kweli yake, utapata uhuru wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha bila Yesu huwezi kupata uhuru. Kuna watu wanateseka, nataka nikwambie. Usione watu wanatembea ukazania wako salama. Usione watu wanaringa ukazania wako salama.